So it is not, si kitu ya kuthreaten sisi, lakini it's a good chorus on the song of politics. It's always song like that. I know it. Sana. Inzi ilienda kwa sanduku ya kaburi. Ilikuwa imefunguliwa watu wa view the body. Ikasikia harufu ya mochari ikaingia ndani. Haikujua sanduku itafungwa na itazikwa. Alizikwa akiwa ndani. Nimesema nimefanya na marais wangapi? Warais wangapi?
Wanne.
Nne. Na nikiweko nitakuwa na yule atakuja. I want to say this. The president also is guided by the constitution. Na yeye tunaenda uchaguzi 2027. Anybody saying here to do something to remove the president is against the constitution. And it will be bloodshed.
I'm talking of 2027.
No, 2027, people will be there. Let them people vote. Itajulikana. President amesema yeye mchukue ka kitabu ya maziwa kuandika ile mambo atafanya. Amepromise what you do. Na amefanya mzuri kwa sababu amesema if I will not do it, don't give me the vote. Sisi alisema namna hiyo. What else do you want him to say? Na wale nao wanakuja atuoneshe, wakikuja watafanya nini? Kwa sababu they will not come from heaven. Na wakuja na kila kitu. At the same day shida yetu itakwisha. It's a process. Na hata hawa ndio wapewe heshima one day. Wanataka waheshimu wana wengine na wale wengine wakiingia waheshimu. This is a process. But saying that one term, that is a song ile inaimbagwa. Moi aliimbiwa one term. Alienda ngapi? Yote 24. Eh? Kibaki aliimbiwa nini? One term. Alitoboa. Uhuru aliimbiwa one term. Alitoboa. So this is a song like a chorus which is used by many people. So it is not, si kitu ya kuthreaten sisi, lakini it's a good chorus on the song of politics. It's always song like that. I know it. So let's wait for that time. Eh? Unaona vile wanaenda sasa, wanaanza kugawa. Nikiangalia kwa mbali, kuna watu wa Central wamepita pande ingine, pande hii wanaenda pande hii, wanasema ni wa Matiang'i, sijui na nani pande hiyo. Ule mwingine ni wa Central pia, naye nasikia anasema ni Kalonzo, ni pande hii. Sasa hii watu siwache si tufanye siasa yetu local ya MCA, ya mjumbe, women rep, senator na governor, tufanye local politics yao, tutawasikiza vile wanafanya nini. But I am appealing, don't accept siasa ya huko juu ikuja ikuangukie sisi hapa. Mwache kusema sisi ni wa milima, sisi ni wa Western, sisi ni wa Kisii. So what? Si uende Kisii ukae huko. Sisi tulizaliwa hapa Rift Valley, tutaenda wapi? We were born here. I was born in Banita. So where do I go? Me, I want all the tribes tukae pamoja. Tuungane na tufanye peace na tutakuwa na utajiri mkubwa sana. Wacha niwaambie watu wa Rift Valley na watu wa Kenya. Ile dhahabu tunaye, dhahabu gold. Not the gold hii ya kupima pimwa. Ile gold tuko naye, gold hasa, it is peace. When we have peace, tuko na dhahabu. Peace, tuko na dhahabu. That you can move from here and go everywhere. Yesterday, I was told njia ya kwetu kutoka White House ni mbaya sana mpaka maili 6. I said, kwa sababu mimi wananiheshimu, wacha nihakikishe kama ni ukweli. I got a Uber from town. Nikaenda. Ilikuwa toll station ngapi? 4. So nilikuwa kwa Uber hapa nyuma na nilikuwa na kakofia. Kwa sababu sitaki wakiniona wataweza toroka ama pengine mimi wananiheshimu, nikakaa tu kwa Uber. Ikifika toll station, magari napangishwa laini. 100, 100, 100, 100. Mimi napea Uber 100, mwambia hata wewe panga laini, wewe peana. Anapeana 100, tunapita. Tukalipa 100 ngapi kufika maili 6? Toll station nasikia hata sehemu nyingine yote ilikuwa imewekwa. There were toll station in all other those areas. Are you seeing we are focusing there, lakini already kwenyu mna tabu ile mjaona. Mtakuja kutoroa nyumba kama hatutafanya peace. Let's make peace, let's join together, and we are going to have a good country. The country is bigger than all of us. It's not about upinzani for now. It's about the country. And that's why I've appealed. Watu wote wale wako upinzani na wale wako kwa serikali na Gen Z wakae pamoja. It is not important now, whatever you are, ama chama uko naye ama uko pande gani. It's not important for now, my brother. The most important thing, How can we come together as Kenyans and save this country? Issue itakuwa wapi, huko pande gani? Hiyo itakuja tukikaribia 2027. Siku hiyo ndio tutajisema na raia wataangalia vitendo ya mtu na tabia ya mtu. But for now we are talking as Kenyans, not party, nothing. We are coming together to push the government. Nimesikia hiyo na ndio nimesema county commissioner wetu na mkubwa wa polisi waangalie hiyo. Umeniuliza, wewe ni mtu wa media, lazima una uvumi umesikia. Pia mimi nimesikia namna hiyo. Kama watu ni wajumbe na ndio wanatuletea goons hapa, let the county commissioner bite the bullet and tell us. To save this country is to bite the bullet and say the truth. Wewe unaleta watu hapa, wewe ndio unatengeneza goons. If we don't do that, tutajikula sisi wenyewe. I don't know them, but I think it's been investigated kwa sababu tumeongea. Yes. Na serikali lazima naye ijiprotect vile inafikiria itaweza kufanya. So I cannot answer that one. That one is between the government and nyinyi watu ya media. Lakini na nyinyi pengine msiangazie pahali tu watu wamekufa, watu wamekufa na shida hiyo. Angazieni pia breakages inafanywa nini? Eh? Unajua inzi inapenda pahali inanuka sana. Inzi ilienda kwa sanduku ya kaburi. Ilikuwa imefunguliwa watu wa view the body. Ikasikia harufu ya mochari ikaingia ndani. Haikujua sanduku itafungwa na itazikwa. Alizikwa akiwa ndani.